Alikuja aokoe watu wake, lakini msimu kama huu, niambieni ni ukweli ama sio ukweli? Ndio watu wengi wanajichafuanga sasa hivi, si ni ukweli?
Niwo andu aingi methokoanasya mwei ũũ niwo kana tiw'o.
Kuanzia leo muelewe, mwezi huu tutakaa kama wakati wa Mordekai.
Kuma ũmũnthĩ mumanye mwei ũũ twikalite ĩvinda ya Mordekai.
Mfalme alimwambia Esther na akamwambia Mordekai,
Mũsumbĩ amwĩie Esther na amwĩa Mordekai,
simameni mtetee maisha yenu.
ũngamai mũsũvĩe mathayũ menyu.
Na sisi tunasema tunatetea maisha yetu kwa jina la Bwana.
Na itũ twĩasya twĩtetea mathayũ maitũ syĩtwanĩ ya Yesu.
Na roho ya umbwa mwitu haina nafasi katika taifa letu.
Maveva ma nzũi mbai matina ũthei nthĩnĩ wa nthĩ yitũ.
Tunatetea taifa letu, kila misheni ya umbwa mwitu, kila mtu sema, kila roho, kila misheni ya umbwa mwitu,
Twĩtetea nthĩ yitũ. Kila mission ya nzũi mbai,
Kila misheni ya mbwa mwitu,
kila mission ya
kila roho ya umbwa mwitu
kila roho ya mbwa mwitu
kila roho ya mwitu
katika kila kabila ya Kenya,
katika kila kabila ya Kenya,
kila kabila ya Kenya,
hata kwa watoto wetu wale wako diaspora,
hata kwa watoto wetu wale wako diaspora,
diaspora,
kila sherehe
kila sherehe
kila sherehe ambayo
ambayo imeandaliwa na
ambayo imeandaliwa
imeandaliwa
imetuma roho mbwa mwitu iraruerarue maisha ya watu kwa jina la Yesu, tunakuchakata, tunakukata na upanga wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
na imetuma mbwa mwitu iraruerarue maisha ya watu kwa jina la Yesu, tunakuchakata, tunakukata na upanga wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Na tunatangaza kama vile Wayahudi wakati wa Mordekai
Tunatangaza kama vile Wayahudi wakati wa Mordekai
walipata ushindi, nasi tutapata ushindi.
walipata ushindi, nasi tutapata ushindi.
Barabara zetu ziko sawa, anga yetu iko sawa, maji yetu iko sawa, kwa jina la Yesu.
Barabara zetu ziko sawa, anga yetu iko sawa, maji yetu iko sawa, kwa jina la Yesu.
Na mimi ninabariki,
Mimi nimebariki.
ule mkate utakula na kile kinywaji utakula na kila sherehe utaenda, hata ile juice tutakunywa saa hii na ile mikate tunakunywa, wacha ibadilike iwe mwili wa Yesu Kristo na iwe damu ya Yesu.
Amen. Amen. Mighty name of
Unapoenda kule wakifanya mambo mengine, hata kama hujui, Mungu alisema nikiona damu, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakimwaga damu yao, waseme maneno yao, wakapate maneno ya Mungu, damu ya Yesu na upanga wa Roho kwa jina la Yesu.
Meta thakame yo manene Amen.
Nitaongea mambo mengi kuhusu hiyo jambo.
Nikuthi unena maundu maingi kuhusu ndusu.
Bwana asifiwe.
Yesu natayo.
Imekuwaje?
Pethi twata ikulu no yimwe.
Swali ni moja. Yesu alikuja.
Yesu okie.
Mathayo 1:23.
Mathayo 1:23.
Mtoto azaliwe atakayewaondoa watu wake kutoka katika utumwa wa dhambi.
Mwana asyawe ulo kamaumya andu make kuma ukomboni wa naĩ.
Imekuwaje msimu kama huu ndio dhambi inatawala sana?
Pethi twata kivita niwo naĩ kutawala muno.
Kumbe ni roho ya Benjamini, kumbe ni roho ya umbwa mwitu.
Kaini veva wa Benjamini, kaini veva wa nzui mbai.
Nayo hiyo roho, vile Yesu alisema, tuko hapa leo,
Otondo Yesu aise watapepo ni asi.
nasema huu mwezi tuna occupy, we are occupying this month.
Twese mo yote ni kuoccupy.
Amen.
We are occupying every remaining day of this month.
Twezi kuoccupy mile tialete.
Amen.
Na roho ya umbwa mwitu haina sehemu katika maisha yetu, katika maisha ya Kenya.
Na veva wa nzui mbai twina uthei katika mathayo maitũ, katika maisha ma Kenya.
Utamalizia vizuri.
Twithio mina nesa.
Amen.
Ambia mwenzako utamalizia vizuri.
Tanya mwanangu mwithio mina nesa.
Tamalizia vizuri.
Utamalizia vizuri.
Twithio mina nesa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu natayo.
Utasema kama Paulo tarehe 31.
Withikwa tata Paulo matuku 31.
I have fought a good fight.
Nukitite kau museo.
Oh yes.
Nimetunza imani.
Ninisuvite mwikio.
Wapendwa, tutunze imani hata msimu huu.
Endo tusuvie mwikio ina ya Kristo.
Amen.
Tutunze imani hata wakati wa mikate.
Tusuvie
Amen.
ya mikate tusuvie mwikio.
Tutunze imani hata kama huna nguo.
Tusuvie.
Tunza na kushikana mtu hana nguo.
Pande sana mtu tena.
Tukubaliana na watoto wangu.
Wikala ina tena chako.
Bwana asifiwe.
Yesu natayo.
Hiyo shati maishani nimevaa.
Sasa yeye mwana wako wikite.
Nimeivaa, nimeivaa, nimechoka, nimempatia.
Nikite ngeki nganoga munenga.
Na ndiye ameng'ara nayo leo.
Na yo ngari ta yo munde.
Na tuliongea na yeye kwa kuelewana.
Tunenge na roho kwa Ama mwana wako.
Nikamwambia maisha, ninataka plasta iendelee.
Nina bulasa yende.
Akaniambia yes daddy.
Ambia ni kwenda.
Ah!
Amen.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Yes.
Tutunze imani.
Tusome mwikio.
Tumalize mwaka vizuri.
Tumine mwaka nesa.
Amen.
Ili tarehe 31 tukuje tuangalie mwaka unapokuja ukiwa barabarani.
Kana matukume kwa limwe. Tuise kwa ni mwaka ula ukita wile Kwa sita Paulo.
Na tuseme kama Paulo, mwendo nimeumaliza wa 2022.
Mwana wa 2022.
Praise the Lord. Na nimeitunza imani.
Amen.
Nsubita mwikio.
Wewe 2023, come, come, come.
Wa 2023. Woka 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 woka.
Come.
Maana mimi niko na Emanueli.
Nono na Emanueli.
Yes.
Tutaondoka na unajua Mungu alikuwa ametuambia huu mwaka ataenda mbele yetu.
Kaya tuko mwako.
Mika 3:2-13.
Atwite. Mika 3:13.
Mika 2:13.
Mika ile. Mika ile 13.
Masia ataenda mbele yao.
Masia jimbe wito.
Isaya 61 verses 2.
Isaya 61 Kilungu cha keli Ni mwaka wa Ngai.
Ni mwaka wa Bwana. Kwa hivyo Mungu alituambia huu ni mwaka wake, ni yeye anaenda mbele yetu.
Ko Ngai atwĩa ule mwaka wake Ni wa kuthi mbee witu.
Ameenda mbele yetu, hajaenda?
Nũendie
Ameenda.
Ametutoa chini ya mti, ametuketisha Rehoboth.
Atumisye ungu wa muti.
Amen.
Atwĩkalya Rehobothi.
Kwani niko na pesa hapa mbele?
Wewe na pesa pambe.
Ai. Ambia mwenzako ai.
Ye mwenzako ai.
Ai.
Na kumbe maneno inaenda kukuja. Maua ndio hii.
Malana aya.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Tuimbe tumekumbukwa.
Tuimbe tumekumbukwa.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tutamaliza mwaka vizuri.
Tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Roho ya umbwa mwitu imeshindwa. Tuimbe.
Tuimbe tumepona.
Hatutararuliwa na umbwa mwitu. Tuimbe.
Tuimbe tumepona.
Hatutararuliwa na roho ya Benjamini. Yeye.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tutaona 2023.
Tuimbe tumepona.
Yesu ni Bwana.
Anastahili sifa.
Yesu ni Bwana.
Anastahili
Anastahili.
Sifa, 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 sifa,
Kila mtu tumalize ibada.